Ndugu zangu mliohudhuria hapa, nawatakia Krismasi njema kesho, lakini pia nawatakia heri ya mwaka mpya. Mungu akawajalie wale mtakaoweza kusafiri kuwaona ndugu zenu, ruksa, kwa sababu mna wajibu pia wa kuwaona familia zenu. Siku mbili tatu ukikimbia nyumbani kumuona mama yako si vibaya. Siku mbili tatu nne tano kukimbia kuona hata mwaka mpya ukasherehekea na babu yako si vibaya. Hakuna dhambi kufika nyumbani. Lakini wako wengine wataenda kufanya matambiko kama Wahehe na kadhalika. Kwa hiyo ninachosema kweli si vibaya kufika nyumbani na kusalimu, isipokuwa wale waliozuiliwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Nafikiri ni wakurugenzi na watu wengine ambao wanatakiwa kuwajibika kuhakikisha shule zitakapofunguliwa pawepo na madarasa. Lakini wengine ma-RC, ma-DC, madasi, katibu tarafa na kadhalika, ni lazima mtu jipange katika nafasi yako ili ofisi msiziache wazi. Lakini nataka niwaambie ndugu zangu, kupumzika siku mbili tatu, siku mbili tatu nne tano si mbaya na wala sio dhambi katika maisha ya kazi. Nawatakia kazi njema na Mungu awabariki sana. Asanteni sana. Hilo la kupumzika limefurahisha. Haya, asante sana jamani, Mungu awabariki sana.
Asante sana, tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hotuba yako na hasa ruksa ya kupumzika Krismasi na mwaka mpya.